Mkojani maskani. Wewe vipi bwana? Anasema Richard Au jamaa kaniita jina gani hili? Richard kama vipi piga kibao chochote cha Mkojani, alafu kama vipi mwambie Mkojani yuko makini sana. Niite Albert Mnyambugwe aka Ngwea kutoka Chuga Morombo. Na kubali sana, anasema bwana mwambie Mkojani kama vipi atuambie jina lake kabla ya kuitwa Mkojani alikuwa anatumia jina gani? Hivi alikuwa anatumia jina gani?
Kipupwe.
Ai bora ulikimbia hilo.
Ilikuwa lina upepo linakupuliza.
Kipupwe lilikataa. Ushawahi kuigiza movie kadhaa na jina hilo, yani kwamba wewe ni
Likataa ile. Ndo nilianza nalo sana hilo jina la Kipupwe kipindi kietu kwa watatu, mimi, Tini, Ringo na huyu Kipupwe ambaye ndo mimi.
La Kipupwe. Bana.
Kwa nini ulijiita sasa Kipupwe? Ulikuwa unahisi ni upepo wa kipupwe?
Kipupwe sasa nilikuwa na mshikaji wangu tulikuwa tunajiita Kipupwe na Kiangazi.
Ala.
Zamani wakati tunafanya street comedy barabarani tunachekesha matumbo zile, kwa tulikuwa tunaitwa Kipupwe na Kiangazi.
Ah.
Kwa Kiangazi yuko wapi?
Kiangazi katajirika yuko upande wa umeme huko kwenye mashirika, mambo yaliachana nayo.
Ameamua kuangazia watu.
Kwenye kila kazi Mkojani kuna kuwaga na changamoto zake, ambapo nakumbuka kuna content ushawahi kutengeneza ikakuletea shida kidogo.
Yeah.
I wish utukumbushe ilikuwa content gani na ilikuletea shida kwenye engo ipi, kwa sababu tulikuwa tunapiga story na Mama Mawigi siku fulani hapa, akatuambia kuna content ililetea shida ilikuwa ni ya Nicole, kuna mtu alitaka kuingiza utapeli kidogo. Upande wako ni content gani ambayo uliifanya ikakuletea shida? Nakumbuka ilikuwepo hiyo.
Yeah, ipo ilikuwa ni sinema inaitwa Ikra ambayo ilikuwa ni sinema ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi mle nilicheza kama mtu ambaye sijasoma dini.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa najifanya ni ustazi lakini nawapotosha watu.
Ai.
Kwa hiyo kuna kipande wakati napotosha watu kikakatwa kile kipande kama kilivyo pasipo kukatwa sinema nzima, ambapo nilikuwa namwambia mtu ukibakisha daku la kuku asubuhi wewe kula tu.
Kama kilivyo.
Hasa hapa mtu achukue hayo maneno bila kuanzia huko mwanzo.
Da.
Kikaenda viral kwenye mitandao ya kijamii.
Bana.
Kwa hiyo dini yetu ya Kiislamu ilikuwa mada ni mimi, watu hawakutaka kutafuta sinema, nikaitwa mpaka na shehe wa mkoa. Nilivyofika pale kwenda kuhojiwa, yeye hakutoa hukumu mpaka aliponisikiliza. Nilivyomuelekeza nimeenda na ile sinema akaitazama akasema mbona hii sinema ina mafundisho, hawa watu wapo wanapotosha. Kwa hiyo yeye ndo akanisaidia mimi kwenye press kwamba jamani, kabla ya kuanza kusema kitu tufuatilie kwanza au tumuite mwenyewe tumuulize. Basi issue ndio ilikuwa hivyo.
I say
Kweli noma noma kweli rafiki yangu.
Lakini wakati unamfuata ustadhi shekhe, ulikuwa una hali gani? Kwa sababu watu washazungumza na unajua tena vijana wakilibeba jambo
Hivyo ushawahi umekaa hivi unatumia clip watu wako msikitini swala ya Ijumaa, alafu watu wanasema kul wallahi 3 au 10 kwa sababu ya Mkojani huyu msanii Mwenyezi Mungu amlani. Unatumiwa hizo za nchi.
Waleza kukunuia kabisa.
Kuna kipindi ilibidi sasa nikawadi naumwa, yani siko sawa sasa. Yani ilikuwa inanichanganya hiyo hali.
Bana.
walikuwa wanakupigia kunuti.
Kabisa, wananipigia kunuti msikitini. Lakini sasa na mimi nikarudi kwa Mwenyezi Mungu ndo hakimu wa mwisho. Akasema Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya hii sinema, nia unaijua wakati mimi nafanya hii script kwamba lengo langu kuelimisha watu wasome dini, na
Ndio.
Si ndio?
ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, waongee vitu wanavyovijua.
Piga fundo la maji kakangu.
Mashaallah.
So mchezo. Alafu ukishamaliza kupiga fundo la maji, niambie kuhusiana na issue yako na Brother K, mlimaliza vipi? Alikumind sana na alisema ulikuwa una bite idea zake. Yaani yule Mkojani anachukua chukua sana idea.
Sijawahi kwanza mimi kuchukua idea kwa msanii yoyote yule. Kitu kilicholetaga shida yeye, Brother K alikuwa na nyimbo yake inaitwa Machawa, ya kwangu mimi inaitwa Niwataje. Alafu H Baba ndo akaleta ushamba akawa na publish, yani kama kutengeneza ugomvi ambao hauna kichwa wala miguu. Mara mwisho nimeenda Mwanza, hata leo mimi nikifika Mwanza mtu wa kwanza kumpigia ni Brother K. Kama yupo atanifuata airport, tutazunguka, tunaishi poa tu. Ila H Baba ndo alikuwa anapigisha pigisha shot.
Ile ngoma yako ya niwataje?
Ile Niwataje. Kwa hiyo ile na perform kila siku baba.
Uliperform ile nakumbuka Taifa pale.
Taifa nitaka kufa siku ile. Nikata upepo. Acheni nyie bwana muziki.
Hivi kwa nini mkipewa deals za kwenda kuperform uwanja wa Taifa pale huwaga muimbi mnaanza kukimbia mnazunguka uwanja? Huwaga ni nini ile?
Cha kwanza ni sifa, ili uone watu wanakupendaje. Sababu kama mimi nilitafutiwa hadi pikipiki ambayo itanizungusha uwanja mzima. Kwa nilipoingia tu kile kipande cha kwanza kwa yale mabogi hapa nilivyofika watu walivyoinuka nikasema ngoja niwaonyeshe sasa.
Ikawaje?
Nashuka na wapatano.
Ndio.
Mwenye pikipiki nikamwambia nifate. Yeye nakuja kumwangalia niko katikati, pikipiki iko kule, afu mimi kwa dakika 7 tu pale.
Bwana we.
Ndio.
Si ndo ninakimbia hadi nafika jukwani. Nikakosea jukwaa, naangalia nyuma sasa Famonga ananiambia watu wako huku wewe unawapa mgongo.
Da.
Ndio.
Ile nilitaka kufa kusema kweli. Katika changamoto ya hela nilipata, lakini ile siku ndo show yangu ngumu kuliko show zote.
Zile mbio zile. Da, hivi uliperform ilikuwa Simba?
Ilikuwa Simba Day, mimi si Simba.
Simba Day, ehe. Tundamani alisema aliwahi kuchikiwa na Yanga akaperform Yanga Day na wakawa wamemwekea milioni 40. Yaani hiyo milioni 40 sio kwamba ameahidiwa, yaani kapigiwa simu anaambiwa bwana Tutajie hiyo namba sasa hivi tuingize mzigo hapa kesho uperform. Iingie hiyo milioni 40. Yanga wakiweka mzigo hapa sasa hivi wakwambie bwana Mkojani sikia tutajie hiyo namba tukuingizie kabisa pesa yako hapa sasa hivi uje uperform Yanga Day. Unaenda?
Hata leo.
Ah.
Wewe uzalendo kama watunda hauna.
Hata leo. Yes, si ni biashara kwa sababu mfano mimi imani yangu Muislamu, lakini nataka kufanya gasho kanisani.
Si ndio? Ndio.
Sio, umeshaelewa? Kila kitu ni imani hiyo.
Ushawahi kufanya hiyo?
Mimi nishazipiga sana hizo kwenye Pasaka, Christmas. Naenda kwa sababu mimi nahudumia watu wote. Sababu hata Yanga kuna mashabiki wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mashabiki wa Yanga wasinione mimi live kwenye Yanga Day.
Ndio.
Mimi sio kiongozi, mimi ni shabiki, alafu pia ni msanii ambaye nahudumia taasisi zote. Kwa hiyo mimi ikiwa hela imefika, ufa Mungu tunaiacha hii.
Yanga hapa,
Unaondoka nayo?
Hiyo akikataa mimi naondoka nayo.
Yanga de.
Utavaa jezi ya Yanga?
Kwenye kuvaa sasa hapo tutajua hapo hapo. Lakini kama mkataba utasema nivae navaa. Sasa kwani nikivaa ndo nakuwa nani sasa ndo?
Ni unakuwa Yanga?
Si Yanga mimi nikicheza nao akifungwa nashangilia.
I say no maana knows.
Sema kuna kitu kimoja nimekikumbuka. Katika ngoma yako hii ambayo ulikuwa unazungumzia machawa. Ulimzungumzia Baba Levo kama chawa ujue. Alafu sasa hivi mheshimiwa yuko bungeni.
Namuomba radhi, nisamehe Baba Levo. Maisha amenifunza.
Hivi ulivyomtaja ulisemaje?
Chawa.
Ulivyosema kwamba Baba Levo chawa.
Chawa. Si alikuwa kweli chawa?
Sasa athalathi unamwomba msamaha wa nini?
Asa namuomba hapa kwenye media labda kibao kwa sababu lazima niendelee kukifanyia show. Na sasa siwezi kuacha. Na yeye tayari ni mheshimiwa mwenzetu, kwa hiyo lazima turudi katika itifaki.
Lakini si bado chawa.
Mimi siwezi kumuita mbunge chawa. Ananipigisha shoti.
Ye mwenyewe amesema ni mbunge lakini chawa.
Akisema yeye sawa.
Wewe
Ila sio mimi sasa hivi siwezi kusema kwamba bwana chawa, ila namuomba radhi kwa sababu kibao nitaendelea kukiimba na nitakuwa naimba hivyo hivyo chawa.
Na akifika sehemu ya kumtaja utalitaja.
Namtaja kama kawaida. Sasa nishamuomba radhi ndugu yangu.
Kwa hiyo radhi unaomba moja kwa moja, kwa maana kwamba ukifanya show ukimtaja asichukie.
Yani asichukie, nishamuomba radhi.
Da noma.
Hivi ile ndoto yako ya kufanya kazi na Davido uliotota vipi? Ilikuwa mchana usiku na bado ipo?
Ile ipo ile ka season ile ndoto inaendelea.
Bwana wewe.
Kwa sababu nilimDM hajanijibu.
Ai. Ulimdm Davido?
Nilimwambia hi hajajibu.
Ulimwambia hai?
Uliandika tu hi.
Sasa ndo ninachojua kwenye Kiingereza hi. Kwa hiyo hakujibu.
Alright.
Kwa angekujibu?
Angejibu ungemwambia nini? Yani kumwambia
Alafu kimlekee kwa mambo ya chatiji nini bado. Angejibu sasa angelipeleka kwa Famonga huko angeenda kumaliza.
Maliza na yeye.
Sio watu wa Kiingereza.
maana nikawa nawaza kizungu cha kumwambia akija hi hi, mimi naitwa
Ningejibu ngoma hit song, me and you hit song. Ataelewa Tanzania.
Me and you hit song.
Tanzania.
Tanzania. Ningemaliza humo.
isije kuwa issue ndefu, issue ije kuwa nyepesi kama hivyo.
Ni hit song kwa sababu mimi naye tukifanya ni hit song Tanzania afu na moto moto.
Ndio. Si ndio? Lakini Simba wewe Mbasi si mwanao, ungemcheki tu bwana Mbasi, bwana sikia bwana wewe ulishafanya kibao na mwana kama vipi ni connect naye.
Sasa hiyo bwana inakuwa ujue vitu hivi unatakiwa mtu mfuate mwenyewe mambo ya riziki. Kwa hiyo pia yule naye ana mikataba yake na watu wake. Yaani sio rahisi kama hivyo tu nimfuate wewe bwana ni connect naye huyu. Sipo kwenye lebo yake, kwenye hiyo biashara haingizi kitu chochote, kwa hiyo inakuwa so poa.
Kwa hiyo inabidi ije kibiashara.
Si biashara, watu sasa hivi wasindikizani kwenye utajiri.
Si ndio kaka?
Kwa hiyo kitu chochote ukimpelekea mtu ili usije kumuona mbaya, wewe lazima ujue kabisa na majibu yake kwamba akiniuliza napata nini, wewe utajibu nini sasa?
Utajibu nini? Of course, yeah.
Da.
Baba unanipa nini baada ya kukupa hiyo collab?
Yaani lazima majibu yawepo.
Nampa nini mimi? Anampa nini baba wa watu?
Ila anaweza kaisi kama utamtania. Atachukulia serious kweli ukimwambia?
Atacheka tu. Sasa hapo ndo nitakapochukia. Sasa mimi nitakuwa niko serious, hata ndio mwenda azimu.
Bana, niambie kuhusiana na marehemu Sharo Milionea. Inasemekana wakati Mkojani anataka kuingia kwenye game alikuwa ana wish sana kufanya kazi na marehemu Sharo Milionea. Ilikuwaje hii around your time?
Sharo alikuwa moto miaka ile, kwa hiyo tulikuwa tunakutana studio moja Apex pale kwa Pablo. Hatukufanikiwa kufanya kazi, lakini pia alikuwa anakutana naye kwa Tin White mara kwa mara, sababu ndo alikuwa mwanae sana. Ndo alikuwa hapo katika mzunguko huo. Kwa hiyo ni masikitiko tu, yani siwezi kusema kitu chochote, nikiongea hapo nakuwa muongo. Hamna kitu chochote.
Okay. Na vipi kuhusiana na hili swala ambalo alilizungumza juzi kati hapa Masele Chapombe kwamba katika maeneo ambayo uchawi upo, yani dhahiri dhahiri unarogwa, unaona unarogwa, ni kwenye upande wa Comedians Tanzania. Na yeye ashaye kushuhudia kabisa watu wamemwekea tego aondoke, kwa bahati mbaya akapita lolo mlinzi akutoboa siku ya pili. Nataka uniambie kwa experience yako wewe kuhusiana na hiyo kitu, uchawi kwenye hiyo eneo lenu.
Unajua mambo ya uchawi haya yalivyo haya, watu tunaongea kinafiki.
Uchawi upo katika kila sekta. Yaani ukisema kwamba uchawi sio kwenye sanaa, kwani mipira tunaona, sijui wapi tunaona. Kwa hizo ni imani. Yaani hiyo ni kama imani nyingine ambayo kuna watu wanaamini katika kila sehemu, kuna watu wanaamini, kuna watu hawaamini. Alafu pia wachawi sio wasanii tu. Wachawi sio wasanii tu. Wachawi ni wote. Yaani hata hapa tukisachiana vizuri hapa tunaweza tukasema kwa nini Chimsafi ana trend sana peke yake. Tukutafuta kwenye pochi vizuri humo tukakupiga utasema.
Lakini kwa upande wako wewe ushawahi ku experience hiyo, ushawahi kuona kabisa mimi narogwa? Yaani da hadi wewe na ndugu yangu nataka niondoke kwa sababu tu ya riziki.
Nili experience kwa sababu nilitumiwa message moja zamani. Sasa hiyo ndo nikasema uchawi yupo, sababu niliandikiwa alivyohiti Sharo Milionea akafa, alivyohiti Kanumba akafa, alivyohiti Majuto akafa, unaofuatia kufa wewe.
Hii
Kwa hiyo baada ya pale kama wiki mbili hivi niliumwa hadi nikanyoa nywele hiyo, nilichanganyikiwa sana yani. Sana yani nikaona hii sio poa. Kwa hiyo sasa na hospitali tumepima hospitali zote, jambo halionekani nini. Kwa nilipopelekwa upande wa pili, inshallah mambo yakawa mazuri.
Ulipelekwa wapi?
Kwa mganga humu humu mjini tu.
Mkoa gani?
Afu sisi tunaenda mbali humu.
Dar es Salaam baba. Kwa hiyo ukaja kugundua ni nani ambaye yupo kwenye sanaa alikuwa anakuloga?
Sasa sisi ambao tunawafuata maustazi kwa ajili ya dua, wao hawataki kuingia kwenye shiriki, hapo ndo anakuwa uchawi. Sababu akiniambia bwana alofanya hivi JR, mimi namtafuta una masela wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye ana akili, yeye ameona una tatizo, yeye anaweza kukusaidia, hawezi kukwambia. Na wewe pia pale kafate afya yako, sio tena umtafute nani nani. Kwa hiyo
Kwa maana yake kwenye sanaa ya uigizaji maybe kwa ilivyo ni kwamba haitakiwi uhit kuliko wenzako. Kwa sababu ukihit kuliko wenzako unatengeneza matatizo.
katika jambo lolote lile, wewe uone katika jambo lolote tu, hata katika maofisi hapa, mwenye mshahara mkubwa lazima mnamkunjia, si unajua bwana, kaja na mlenji, kaja na nini bwana JR hapa, na sasa sio kweli.
Si ndio? Da.
Alafu kwa hiyo hayo mambo yalivyo, husuda ipo. Ukitaka kuamini husuda ipo. Mtoto mchanga anazaliwa anafungwa mvuje kwenye mkono. Haimbi, hachekeshi. Haya mtu unaona tupo kwenye jamii gani?
Kitoto kidogo dogo hivi.
Kimezaliwa tu, unaambia bwana mwekeni huyo kinyesi cha tembo au mvuje. Au usiku anaweseka anapiga piga kelele. Yeah.
Imagine.
Yeah.
Hivi ni nani alikuwa anakuambia nini? Ile neno lake hapana likatokea. Maana lilitusumbua sana mtaani. Unaweza kumwambia mtu kitu cha maana, anakujibu hapana, yani ilikuwaje?
Ilikuwa ni sini tu, sio nilikuwa nakata. Nakumbuka hiyo sini ilikuwa nimetoka hospitali narudi nyumbani, Tin White kauza baskeli. Kwa hiyo akanambia nimeuza baskeli ili nikakuchukulie dawa. Nikamwambia hapana, hapana, ndo lilianzia hapo nakumbuka. Nikamwambia kwa nini bora ungeniacha nife kuliko baskeli yangu. Kwa hiyo nikawa nasisitiza hiyo hapana, nikaisema kama mara 10. Kwa hiyo set walivyocheka ile sinema ilivyotoka nikaona ili goli. Kwa hiyo mimi huwaga nina uwezo wa kujua hiki kitu kitahiti, na ndio maana nimesupport vijana wengi na wamehiti.
Nani umemsupport na ilikuwa ni kitu gani kikahit?
Si wataji, yani wao wenyewe si watu wanawajua bwana. Mimi sasa naweza kutaja Nagwa sio nani, na mimi sitajagi watu. Watu wenyewe wanawajua ambao
Hawa vijana wawili hao ambao hutaki kuwataja, kuna Nagwa, kuna Baga Mtemi. Hawa wawili wana tafulani hadi saa hii. Juzi nimekutana na clip moja ya Baga anasema huwezi kuwa msela afu una matatu, msela gani matatu sijui ni nini. Hawa jamaa ni kama hawapikikagi chungu kimoja. Wewe ndo ulikuwa nao hawa jamaa, umefanya nao kazi. Unaweza kawa unawajua pia kwa namna yako. Hivi nani ni bora kuliko mwenzake wale?
kwa sanaa wote the same, kila mtu ana sanaa, ana fiti sehemu yake. Alafu pia kinachonishangaza hata kwenye maadili, unajua wale sio masela, wale ni matozi tu.
Oya, usitambie. Sisi Nagwa alikuja juzi hapa akatupa
Wale muongo.
Kwa nini unaona ni matozi?
story alimkaba mtu.
Yaani maisha off camera, wale ni ma handsome boy tu, Baga handsome, yule Nagwa handsome. Wana macheni, maeleni, nini, mabuti.
Ndio.
Sasa msela gani anakuwa hivyo? Kwa hiyo wao usela ni sehemu ya biashara. Lakini kamera ikizimwa ukikutana nao wale wanalamba lips wale.
Matozi.
Mama mtu, mama mtu nyingi, simu anaegemea hivi, mama mtu kibao. Matozi tu wale.
Kwa ugomvi wao huo
Wanachangamsha industry pia kwa sababu sio washikaji, lakini pia wage inatokea tu kama hiyo ya Brother K na mimi, wage zinachangamshaga game.
ni washikaji kumbe.
Kwa nao wenyewe pia, so unaona hapa tunawazungumzia kwa sababu nao ndio kitu ambacho wanakitaka.
For sure.
Kwa hiyo pia kwenye tasnia ni kitu kizuri cha kuchangamsha.
Nagwa anasema wewe na Tin White mlimkuta Mbagala anacheza kwenye kikundi cha dancers mkampick. Yaani mimi nilikuwa najaribu kujiuliza madancers wa Mbagala kaonekana Nagwa afa akaja kuwa star. Wale wazee waliona nini? Yaani kuna kitu gani kwenye madancer kilionekana afa akatoka ngoma Nagwa?
Alafu sasa tulikuwa tuko sehemu tunakula usiku. Sasa yule MC akawa anatangaza, leo tuna birthday ya shetani.
Sasa mimi na mwanangu sasa hatujai kuona shetani live. Hebu tumuone huyo shetani anafananaje.
Tumuone hapa.
Leo tuko na shetani. Kwa hiyo sasa alivyokuja na mamishumaa akavaa mkanzu mwekundu nini na vile lilivyo marasta. Unajua pale sasa hivi ndo akapata hela. Zamani alikuwa anatisha kweli yule.
Bana, alikuwa shetani kweli.
Kwa hiyo zamani shetani kweli, kwa hiyo kapigwa masaundi pale. Imefika kati anacheza taarabu, kaanza kusema huyu ana kitu shetani.
Shetani akaanza kuchapa mauno.
Aisha Mashauzi.
Bana.
Kaambia huyu sasa huyu ana kitu katuchekesha huyu. Kwa hiyo hivyo ndo safari yetu ilianzia pale. Ndio tukachora ile sinema inaitwa nini?
Bana.
Ngoma Nagwa. Baada hapo akaonyesha kipaji.
Ngoma Nagwa. Na ndo akapatia jina hapo hapo.
Baadaye kwanza kwa sababu alikuwa anatupa tabu, tulienda kufanya uzinduzi wa hiyo sinema, kulikuwa sio ni mbunge nimesahau, alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, akatuita kabisa akasema shetani ni kitu kibaya ambacho hakipendwi na mtu yoyote, dini zote zinakemea shetani. Hasa mtu atakupendaje? Yani mtu mtoto amwambia baba niletee kanda ya shetani, we baba utaleta?
Ndio, ndio.
Tafutieni jina huyu.
Ndio.
Tukamwambia kwa nini usijiite Ngoma Nagwa? Baadaye naye alivyojipata akatoa ngoma akaacha Nagwa.
Akaona ngoma inamchelewesha.
Inakuwa ndefu.
Kwani Ngoma Nagwa ilikuwa na maana gani mpaka ikawa rahisi yeye kuchukua kama jina?
Ni watu wa zamani, yani mtu fulani akiwa mtemi unaambiwa ngoma Nagwa huyo, yani mtu fulani ngoma ngumu, yani maneno fulani atikisiki, yani ndio hiyo ndo asili, ni neno la mtaani.
Atikisiki.
Ile sura kweli ya tikisiki kwenye kamera, lakini kwa kwingine si ndio umesema ni tozi.
Mama mtu anasema sana tozi tu.
Ukiangalia kwa namna ambavyo sanaa imekuwa, kwenye muda ambao watu walikuwa wameikatia sana Bongo Movie tamaa, ndio muda ambao Mkubwa Kazi ulikuwa mnachapa comedy nyingi sana. Bongo Movie huko sasa hivi ni imeanza kurudi fulani hivi. Kuna nchicheme nchicheme ambayo inaonekana na tunaona kabisa watu wanaofanya kazi kweli kweli.
Bado hawako sawa.
Bado kitu gani bado hawajakamilisha?
Bado. Yani bado, yani wao sasa hivi kama sisi tulivyokuwa tunajipambania kipindi cha Mwindi, wao wanasumbua na wao sasa hivi nao wanatubu. Ujue maisha kuimba kupokezana.
Si ndio?
Kwa sasa hivi ujue Bongo Movie bado hawapo sawa, wanatubu. Kwa hiyo ambao waliweka fedha kipindi kile sasa hivi wanaishi vizuri. Ambao hawakumeki fedha zao vizuri, hawakujiwekeza katika jambo lolote, wanatubu tu mitaani. Kwa hiyo na wao nao wapambane kama sisi tulivyopambana hadi tukakaa kuendelea.
Wanatakiwa wafanye nini Bongo Movie ili wakae sawa?
Wawe wabunifu, alafu wakubali mawazo mapya. Unajua kwenye Bongo Movie msanii mpya kutoka ni ngumu sana, yani waache ushikaji wa kufanya wenyewe kwa wenyewe.
Sana.
Ukiangalia tamthilia ni wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo vipaji vipya visapotiwi sana. Sasa vipaji vipya vina madini, yani waache ufamilia, watafute watu kweli, kwa sababu watu wapya ndo wanaleta chachu kila siku.
Wamefanya kwenye familia. Sure.
Hivi umeiona hiyo kwamba Bongo Movie wana uwezo wa kublock watu wapya? Mimi nimekaa na baadhi ya washikaji zangu wakawa wananiambia walikuwa waigizaji afu wakaacha. Nikauliza, brother, kwa nini siku hizi hauigizi? Akaniambia, sikiliza nikwambie kitu mshikaji wangu, mimi napigwa vita Bongo Movie. Yaani inaonekana iko hivyo. Ndio maana hata nyinyi comedians mkienda kule mara nyingi mnaishia kuwa walinzi wa magetini, lakini sio kama mabosi na nini na vitu vingine kama hivyo.
Zamani sasa. Hiyo ilikuwa zamani, kipindi cha kina Brother Mtanga, hiyo ilikuwa zamani. Kwa sisi kupata hizo nafasi za mageti tukakataa, tukatafuta aina ya njia ya kupita nayo.
Sure.
Kwa hiyo ndio maana pia imeleta kitu. Imeleta kitu. Comedy iko juu sana sasa hivi.
Na vipi kuhusiana na kubania watu kwenye Bongo Movie? Yaani kwamba mtu mpya kuingia ni vita.
Tuwatupe tu bwana, tuendelee na mchongo wangu hapa. Ujue mimi nina jambo langu hapo sijalisema, muda unazidi kwenda. Mna timu nyuma.
Tuambie, mimi for the very first time nimekuona una watu zaidi ya watano wanne.
Yeah. Cha kwanza tuna jambo letu la jogging ambapo tuna bonanza Jumapili pale Tandika Mwembe Yanga Temeke, ambapo tutaanza saa 12 tutaanzia Taifa, route yetu itapita Serengeti, tutakuja kumaliza pale na tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni waziri wa afya Kubwa Kazi Mchengerwa. Kwa hiyo kikubwa pia nimekuja kutambulisha clubs zote za jogging ambazo ziko mkoa wa Dar es Salaam pamoja na maeneo tofauti tofauti ambayo wapo, kwa hiyo wanaweza kushiriki katika
EATV tuna jogging yetu hapa.
Na pia kubwa tunafanya kwa sababu ya kujitolea damu, tunatoa damu, kuchangia damu pale. Kwa hiyo kama unavyojua Tanzania bila afya njema mambo hayawezi kuwa sawa. Kwa hiyo na damu ukiumwa ukienda hospitali damu unajua haiuzwi, unaambiwa njoo na ndugu zako waje kutoa damu. Kwa hiyo kama wewe una nafasi njoo upate hiyo sadaka ya kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha wenzetu ambao wanahitaji damu.
Onana na mtu anaitwa Ibrahim Kasuga kwa hapa kwetu, ndo ambaye anasimamia hizo jogging yetu hapa.
Sawa. Basi huyo tena huyo imepita, nampa barua yake ya mwaliko sasa hivi nikitoka hapa na t-shirt zake.
Sasa
Na pia na mtu pale nimekuja kumtambulisha pia.
anaimba au
Mimi ni kama kawaida tunazalisha vijana kwenye comedy. Ni comedian mpya anaitwa Galasa.
Galasa?
Galasa.
Galasa ya ana project yetu mpya kwa YouTube.
Hivi kwenye
Kwenye karata Galasa ni karata gani hiyo?
Karata ambayo haina umuhimu inakuaga kwenye nini albastini, yani ile ya jokeli.
Bana Galasa njoo ndugu yangu, maana unaona mtu fulani una umuhimu. Galasa yako inamaanisha nini kwenye sanaa yako kaka?
Kama anavyosema Faza tu kwamba haina kitu.
Haiko mjomba.
Haiko mjomba.
Haiko.
Haiko mjomba.
Bana, kwa wewe unafanya kwa hii uchekeshaji wa kuigiza au ule wa stand up au uchekeshaji upi?
Ni kuigiza.
Wa kuigiza kama anachokifanya yeye hicho.
Kama anachofanya Faza.
Kwa amekusaini pale Mkojani Gang. Mkataba wa miaka mingapi?
Ni miwili.
Miwili. Kuvunja bilioni ngapi?
Hata ongea meneja sasa. Akivunja anafanyaje?
Bana, kuvunja bilioni ngapi? Tajiri huyu.
Bwana pale sisi mtu akitaka kuvunja, akitaka kuona. Tena sasa hivi ndo ametulazimisha tuweke mikataba. Zamani ilikuwa ni maskani tu, ukija wengine hawana sehemu ya kulala kwa sababu tuna nyumba pale wanalala, mtu ana kipaji, anachekesha, anaiti, maisha yanaendelea. Hatukuwa na mkataba na mtu, lakini kwa sababu pia tumegundua tunapoteza fedha nyingi, meneja akasema hawa ni watu nao, unajua usiweke makubaliano na mtu ambaye ana njaa. Akishiba tumbo lina maamuzi tofauti. Kwa hiyo ndio maana tumeweka hiyo mikataba. Sheria zipo, akihitaji kuvunja na vipengele amevisoma yeye na ndugu zake, maana tumeshirikisha hadi ndugu na familia yake. Akitaka kuvunja atatupa hela zetu, hamna kelele.
Mambo kwa ushahidi. Bana brother, thanks for your time. Feb, ulikuwa unataka kumwambia nini Mkojani?
Nilikuwa nataka kusemaje? Kilichokufanya ukaingia kwenye muziki ni kitu gani? Maana nakufahamu kwenye comedy.
Kilichonifanya mimi kuingia kwenye muziki kwa sababu nilikuwa napata mialiko mingi, alafu nikifika naimba nyimbo za watu au nacheza nyimbo za watu, nikaona sasa hii hai sound poa, alafu muda mwingine unapata show za maklabu usiku, ukifika huwezi kuchekesha, kunakuwa na vibe. Na pia kubwa zaidi ni ile show ya Simba Day pale. Sasa nikasema pale uwanjani mimi naenda kuchekesha nini? Watu wanapuliza mavuvuzela, hapa lazima niingie na kibao hapa.
Da.
Kwa nilivyokitekenya kimehiti mpaka nikapata uvivu wa kurekodi ngoma nyingine. Nimetoa ngoma ya mwisho lakini nimeshindwa kufanya video, kiuchifu kidogo alikuwa na shida. Ipo hapo inaitwa Kipa, ukiingia online utaiona hapo.